Alikuwa mtumishi,
He heard the voice of God, and the Bible says, after hearing the voice of God, he heard from God very clearly to go to Nineveh, to go and preach the gospel.
alikuwa katika mikono na Biblia inasema alikuwa after, baada ya kusikia alisikia kutoka kwa Mungu aende pale Ninawi, aende akahubiri Injili.
The Bible says, this man by the name Jonah, he was not just a common person.
Biblia inasema huyu jamaa anaitwa Jona sio tu mtu wa kawaida, alikuwa mtumishi, alikuwa ametumwa akaenda akahubiri Injili katika wale watu wa Ninawi, katika watu wa Biblia inasema watu wa Ninawi, watu wa kule Biblia inasema walikuwa
He was a servant of God, and he was assigned to go and preach the gospel against the people, against the people. The Bible says, these people of Nineveh, these residents of Nineveh, the Bible says they were so arrogant. They were sitting day and night.
wanatenda dhambi usiku
They were doing prostitutions.
walikuwa wanafanya walikuwa wanaibia watu, walikuwa wanaume wanalala na wanaume.
They were stealing. They were robbing people. Ladies were sleeping with ladies. Men were sleeping with men. These people, they did wrong.
Hawa watu
They sinned until their sin appeared to God.
walikuwa wanatenda dhambi na dhambi zikafika kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say praise the name of the Lord.
Sema Bwana.
People or residents of Hunters, residents of Hunters, hear the good news.
Watu wa Hunters, watu wa Hunters, wakaaji wa Hunters,
Hear the voice of God.
sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana.
I say hear the voice of God. Hunters people, I know you are in the house.
Watu wa Hunters, sio mko katika, sikia hii sauti.
You are hearing this voice. The Bible says in the book of Jonah, the Bible says the city of Nineveh, the city of Nineveh, the resident people, they sinned.
Biblia inasema katika kitabu cha Biblia inasema kule Ninawi, mji wa Ninawi, watu wa kule Ninawi, wakaaji wa dhambi.
They sinned. And the Bible says God was angry with them.
Biblia inasema Bwana akakasirika, damu ikashuka, akakasirikia hao.
Before God destroys somebody, He will send someone. He will send a warning.
Bwana akasema
Before God destroys someone, He will send warning.
mtu wa kabla hajaharibu angetuma watu kwa sababu anawapenda.
God loves people. I say God loves people.
Bwana anapenda watu, Bwana anapenda watu.
I say God loves people. Before He destroys you, He will send the people to warn you.
Kabla hajakuharibu atatuma mtu ili akuje akuone.
If you like, if you like, you will be saved.
Ukipenda, ukipenda utaokolewa, ukipenda, ukikubali utaokolewa, ukikataa utaharibiwa.
If you agree, you will save. If you disagree, you will destroy. The Bible says the city of Nineveh, the city of Nineveh and its people, they did what was wrong.
Biblia inasema kule mji wa Ninawi, yes, watu wake walifanya dhambi, walitenda dhambi.
They did what was against God. Hallelujah.
Bwana, amen.
Praise the name of the Lord. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap unto the Lord.
Kuna watu wanatenda dhambi mji huu, na kutenda dhambi imekuwa kitu ya kawaida.
Aha. Yes. Yes.
Watu wanatenda dhambi, they sin day and night.
Aha. Aha.
Hear the voice of God today.
Sikia sauti ya Bwana.
I have come for good news.
Nimekuja Bwana kuletea habari njema.
I know you have heard the voice. Imehubiriwa kwa Biblia, maandiko inasema mji wa Ninawi watu walitenda dhambi na dhambi zao zikawa ziko juu sana.
Sikia Ah. Yes. Ah. Ah. Yes. Aha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says Jonah refused to go to Nineveh.
Biblia inasema Yona alikataa kwenda Ninawi.
The reason why he refused,
Kwa sababu akatae kwenda, pengine
maybe it is not written. The Bible does not mention.
haijaandikwa, Biblia haijanakili, imetulia, lakini
It is silent. But immediately after Jonah was sent by God, after he was assigned to go to Nineveh and preach the gospel, which was not a preaching of our, I mean the gospel of blessings.
baada ya Jona kutumwa, baada ya kutumwa kwenda Ninawi kuhubiri, si ile ambaye alikuwa hakuwa anahubiri ile ya kubarikiwa,
It was a gospel of repentance.
ilikuwa ni injili ya kutubu,
It was a gospel of repentance.
ilikuwa ni injili ya toba,
It was a gospel of repentance.
ilikuwa ni injili ya toba.
According to Jonah's mind, he saw it was not good, and maybe these people could have not received him or accepted the message.
Kutokana na akili za Jona, yeye akaona ya kwamba si vyema, na pengine kwa hawa watu hawangelimpokea hata kusikia taarifa alikuwa nayo.
Let me tell you one thing. In these days of Jesus Christ, it doesn't matter when we want to preach the gospel, it does not matter whether who is supposed To receive will accept it or no, as long as it belongs to him.
Katika hizi siku za Yesu Kristo haijalishi taka kuhubiri Injili, haijalishi Ama ni nani anapokea anapoipokea ama akatae, bora uweze bora iko kuni ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let the message be or be delivered.
Wacha habari ikaweze kuachiliwa,
I say let the message be delivered.
wacha habari ikaweze kufika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jona akakataa kuingia Ninawi.
Yona. Ah. Yes.
Maandiko inasema kule Ninawi kulikuwa na makahaba, kule Ninawi kulikuwa na wasenge, kule Ninawi kulikuwa na waizi, kule Ninawi kulikuwa na wachawi.
Aha. Yes. Yes. Ah. Yes. Aha. Yes. Hey. Walikuwa na aha.
Biblia inasema kule Ninawi hao watu walitenda dhambi na dhambi zao zikainuka zikamfikia Mungu.
Kule Ninawi watu. Yes. Aha. Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you sin, when you sin,
Unapoona, unapoona,
the sin grows. When you sin, dhambi zako zinakuwa.
unapoona. Aha.
And when you, wakati dhambi zako zinakuwa, wakati dhambi zako zinakuwa,
Aha. When your sins grows,
dhambi zako zikikuwa,
aha,
zinatia mimba.
they get pregnant.
Yaani dhambi zako ukizifanya usiku na mchana zinapata mimba.
Aha. Zinakuwa.
Zinapopata mimba lazima zizae.
Yes. Yes.
Ndiposa unaitwa mlevi, unaitwa mwizi, unaitwa kahaba, maana umegraduate.
Aha. Eh. Aha. Eh.
Ukiitwa muongo umegraduate, kwa sababu uongo yako umeipitisha kwa watu wengi, so you are a graduate.
Aha. Yes. Aha. Yes. Ah.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni graduate.
Graduate.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni nani?
Graduate.
Wewe ni graduate.
Yes.
Ukisikia watu wanaanza kukuuliza kukuita majina, mara wanakuita wewe ni mlevi.
Yes.
Yaani ukiona hao madereva, I'm also a driver.
Aha.
Ukiwa dereva ukisikia unaitwa driver, inamaanisha wewe unaendeshanga magari. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Yaani umegraduate na uko na license, una drive, wewe ni driver, uko na license. Praise God.
Amen.
I say praise God.
Amen.
Wakati unapewa license as a driver,
Ah.
watu wanakuita wewe ni driver.
Wewe ni dereva.
Hata ukiwa lawyer, as long as uko kwa steering, you are a driver.
Aha. Wewe ni dereva.
Hata ukiwa daktari na uko kwa gari unaendesha, tukigombana na kwa barabara, you are a driver.
Yes. Aha. Yes. Wewe ni dereva.
Hatuulizangi mwalimu anaendesha ile gari, tunasemanga dereva anaendesha ile gari.
Aha. Ah. Yes.
Hello?
Aha.
Hata ukiwa pastor unaendesha gari, tunaulizanga driver.
Eh. Aha. Yes. Yani dereva.
Hatusemi pastor anaendesha gari, tunasema driver anafanya nini?
Aha. Dereva anaendesha gari.
Anaendesha gari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Handas, watu wa Handas,
Yes. Aha.
Bible inasema aliyo na sikio na asikie sauti inayonena ya Roho wa Mungu.
Eh. Amen. Yes. Yes. Aha. Amen.
Ninarudia tena,
Aha.
kuna mtu hapa anaona watu wanaenda kanisani ni kama wametupa mbao sana.
Aha.
You used to go,
Yes.
but you refused. You refused, totally refusal. Total refusal ni kusema nini? Ulikataa kabisa,
Kabisa. Abadan katana.
hauna shughuli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulikataa kabisa, huna shughuli na Mungu, Mungu akiwa juu mbinguni anakuangalia kama watu wa Ninawi.
Yaani ulikataa katakata. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakuangalia kama mtu wa Mungu anakuangalia kama mtu wa Ninawi. Watu wanakubandika majina. Ukiwa mlevi wanasema mlevi.
Yes. Amen.
Dada, ukiwa malaya unaitwa malaya kwa sababu umefanya nini? Umegraduate.
Hey.
Praise God.
Amen.
Ninawi ilikuwa imeharibiwa.
Yes.
Ninawi ilikuwa imechafuka.
Aha.
Ninawi ilikuwa imeleta shida.
Yes.
Ninawi watu walikuwa wamekataa Mungu.
Amen.
Ninawi ni kama Sodoma na Gomora.
Yeah.
Watu walifanya usherati wakachoka, wanaume wakarudiana wao kwa wao, wakawa mashoga, wamama ama ladies wakafanya ukahaba wakachoka, wakaanza kuwa lesbianism, yani wadada kwa wadada.
Ah, aha. Hey. Wanafanya ushoga. Ah. Hey. Hey. Aha.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
As long as Mungu ana exist,
Hey.
you will not go far.
Amen.
As long as God exists, you will not go far.
Sure.
It does not matter what you are doing. It does not matter your class. It does not matter what you think.
Yes.
It does not matter what you have.
What you have. Yes.
It is just a matter of time.
Amen.
Shetani amalizane na wewe.
Yes.
Ni kwa muda tu shetani amalizane na wewe.
Aha. Yes.
Biblia inasema Yohana 10:10, huyo mjamaa andiko inaanza kumuita mwizi.
Ah. Mm. Yes. Ha. Yes. Yes.
Biblia inasema misheni yake ni tatu.
Aha. Aha. Yes.
Shetani misheni yake ni tatu.
Aha. Yes. Yes.
Misheni ya kwanza akuibe.
Aha. Yes.
Kuiba, yani maana ya kuiba, maana ya kuiba, ambia jirani yako maana ya kuiba
Aha. Eh. Maana ya kuiba.
ni kuchukua kitu ambacho si chako na unakitoa mahali kinafaa kukua, unakipeleka kwingine.
Yes. Aha. Yes.
Wewe ni mwizi.
Mwizi.
Kitu ambacho kimechukuliwa mahali kinafaa kuwa, hii gari yetu ikiwa hapa, ukiichukua hapa hatujui, na tumeiweka parking hapa, ukiitoa hapa uende peleke kwingine bila wa consent, wewe ni mwizi.
Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Mm.
Wewe ni mwizi.
Mwizi. Umegraduate.
That's why unaona hizi magari zinapita zote zimeweka kitu inaitwa tracker.
Yes.
Ukienda nayo tu tracker inakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kuna tracker ya mbinguni inatafuta mtu hapa Handas.
Aha.
Nasema kuna tracker ya mbinguni inatafuta mtu hapa Handas.
Yeah.
Kuna mama anatafuta hapa Handas. Kuna kijana anatafuta hapa Handas.
Alipotea.
Kuna mzee anatafuta hapa Handas.
Amepotea.
Kuna msichana anatafuta hapa Handas.
Amepotea. Ashaibiwa.
Tracker ya Mungu inatafuta.
Yes. Aha.
Ukiibiwa hii gari ama simu, kama simu yako uko nayo na hujaweka tracker, hata wewe uko local.
Eh.
Wewe uko local.
Local. Analog.
Uko local.
Ama analog.
Ukiweka gari tracker inamaanisha ni security measurement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In case ichukuliwe kama hujui ama ibiwe, the last option uko nayo ni kutafuta tracker, gari iko wapi kama inaonekana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye kampuni kutengeneza zile tracker,
Yes.
hata simu yako ikizima ya kumulika ile tracker, watakwambia mahali gari iko.
Yes.
Maana kuna software imetengenezwa ambayo inawezesha kutrack simu yako ama kutrack gari yako.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sasa watu wa Handas, nataka mnisikie.
Yes.
Mimi ni Jona.
Aha.
Mimi ni Jona, narudia tena mara ya pili.
Aha.
Mimi ni Jona.
Ah.
Na habari njema ni hii.
Yes.
Nimekuja kwako.
Aha.
Umefanya vituko kuanzia Januari, umefanya vituko hadi mwezi wa 6, and you think you are safe.
Yes. Aha. You are not.
Alafu you think you are so clever.
You are not smart.
Unajidai mjanja sana.
Aha.
Nimetuma kwako.
Yes.
Kabla nipeleke hii habari njema Kasarani, kabla nipeleke habari njema Mombasa, wacha kwanza nikuachie hii.
Aha. Yes. Ikakufikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii habari njema, Yesu
Aha.
Yesu.
Ako na tracker.
Aha.
Sisi ni ma-DCI.
Yes.
Sisi ni majasusi wa mbinguni.
Aha. Yes.
Tuko na tracker, tuko na tracker na tuna track watu hapa Handas.
Aha. Yes. Aha.
Kuna watu wanatafutwa, kuna watu wanatafutwa.
Yes. Walipibiwa.
Sisi ni majasusi wa mbinguni, tunatafuta mtu hapa, tunatafuta dada hapa.
Eh. Tunakutafuta wewe uliyepotea.
Umemaliza mwaka mzima hauendi kanisani, umefanya vituko, muda wako umeisha.
Aha. Aha. Yes. Unafikiria haiwezekani.
Nasema muda wako umeisha, nasema muda wako umeisha, muda wako umeisha.
Imekwisha. Yes. Imekwisha.
Andika hii mahali, ninakwambia leo, mimi siongei mambo mawili, nakwambia muda wako umeisha.
Aha. Yes. Yes. Ah.
Ukiruhusu mwaka uvuke, nakwambia hivi,
Yes. Siku imeisha.
siku zako zimeisha.
Amen. Haleluya.
Siku zako zimefanya nini?
Zimeisha,
Zimeisha.
zimefika mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema sisi ni majasusi wa mbinguni, na hata ukijaribu sana utakuta pia sisi ni majasusi wa nchi hii.
Aha. Ah. Aha.
Nataka nikwambie sisi ni majasusi wa mbinguni.
Yes. Ah.
Tuna tracker ya Mungu inatafuta mtu Handas ambaye amepotea.
Yes. Yes. Imemulikwa.
Biblia inasema Jona akatumwa kule Ninawi, maana tracker ya Mungu akiwa mbinguni inaonyesha kuna watu kule Ninawi wamepotea.
Yeah. Aha. Eh. Yes. Aha. Yes. Ah. Eh. Yes.
Praise God.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakwambia tena hivi, Yesu anakupenda.
Yes. Amen.
Nasema Yesu anakupenda.
Amen.
Nasema tena Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
My sister, Yesu anakupenda.
Dada yangu, Yesu anakupenda.
Alipenda watu wa Ninawi,
Alipenda wale watu wa Ninawi.
akasema kabla nitume Jona ama kabla ni destroy ile Ninawi, wacha nitume Jona.
Eh. Aha. Yes.
Kukiwemo na mtu akisikia ataokoka.
Yes. Aha. Amen.
Kukiwemo na mtu akisikia atapona.
Yes. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jiitishe mkutano, jiitishe, jiitishe mkutano.
Yes. Jiite mkamkuta. Ah.
Hii maisha unaishi je? Unatafutwa na Mungu ama uko sawa? Unajua kama wewe si criminal, huwezi tafutwa na serikali.
Yes.
If you are not a criminal, there's no need. Hata polisi mnatembea tu mnasalimiana, hata unaenda kwa station kama hapa Kasarani ama hapa Clay City, unaitisha chai mnakunywa.
Yes.
But when you are a criminal, you are wanted.
Aha. Yes.
When you are a criminal, you are wanted.
Aha. Amen.
Amen, amen. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Amen. Na ukuje tuombe kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaamua kama unataka kukaa kwa mikono ya shetani ama ya Mungu.
Yes.
Biblia inasema Joshua akasema, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Hey. Aha. Hey. Nimechoka.
Umehubiriwa Injili kwenye TV, kwenye TikTok, kwenye Instagram, umehubiriwa Injili hapa Handas.
Aha. Yes. Aha. Aha. Hey. Yes.
Wacha niongee mastori za hapa Handas.
Yes.
Hapa Handas. Hapa Handas
Yes.
kuna wahubiri wanahubiri hapa Handas.
Yes.
Mhubiri anaweza fungua Biblia kama venye mimi nimefungua Biblia akiwa hapa kwa junction hapa Clay City Primary hapa, I mean high secondary hapa.
Aha.
Mhubiri anasoma John chapter 1 verses number 1 to 2. Kitambo aanze kuhubiri amefika hapo kwa Ango Morris.
Aha.
Kitambo afikiria kuomba amefika kwa stage huko kwa pikipiki.
Yes.
Nimesikia wandugu fulani wakilalamika.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia wandugu fulani, nilikuwa nimewafuata nyuma. Nikashukisha gari kio, nikasikia wanasema na huyu mhubiri anakuanga na shida gani?
Aha.
Anafungua kitabu kule kusoma neno kule kwenye junction. Kitambo afike hapa katikati. Kitambo aanze kuhubiri. Maombi yake ya mwisho ni kule kwa stage nyingine kule.
Akiingia gari akiendanga town.
Ya kwenda Mwiki.
Eh.
Anawacha huyu amesikia neno bila maombi.
Eh. Yes.
Na huyu mwenye amesikia maombi hajasikia neno.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mnafikiria nitapita hapo na kikapu nikwambie ulete sadaka. Ambia jirani yako
Uh-uh.
That's not our business.
Yes.
Our business ni kukuletea habari njema.
Yes.
Peana Yesu maisha yako. Na nimekwambia kuna mtu unanisikiza hapo, uko na mwaka B unaongojea December. Na imekuwa desturi yako unaongojea 31st December ndio unaenda kanisani. Masiku zako zimeisha. Masiku zako zimefanya nini?
Zimeisha.
Ume expire. Umefanya nini? Umefanya nini? Masiku zako zime expire. Andika hii, na hata usipoiandika inaingia kwenye anga yako. The things I'm speaking are spiritual. Ukitaka kuyapima, nenda ukayapime. Nataka kuomba.
Yes.
Nataka kuomba.
Amen.
I want to pray.
Yes.
Mahali tulipo, I want to pray with you.
Amen.
Nataka kuomba mahali ulipo tu. Tushapeana message. Andasi hii lazima itapona. Wasichana wadogo, vijana wadogo, kazi ni kupiga sherehe usiku na mchana.
Aha.
Hawana kazi ya kufanya.
Yes.
Shetani ametake advantage.
Yes.
Vijana wazuri walienda shule. Some of them they are university graduates.
Yes.
Walipo graduate, they refused to go back to their mother's land.
Yes.
Wakaamua kukaa handasi hii. Usichana wa mtu anakaa na jambasi mwingine, kijana ya mtu kwa nyumba, lakini hawajaoana.
Aha. Yes.
Wanapiga hesabu venye wanaenda kupiga sherehe. Siku hizi ulevi ni ati naenda kupiga sherehe.
Aha.
Mungu ako na haja na moyo wako.
Sure.
Mungu ako na haja na wewe. Traka ya Mungu inaonyesha you are wanted, and it is good to be wanted with God kuliko shetani. Laiti tu ungesikia sauti hii, Yesu anakupenda na ametutuma mkuu tukakuletea habari njema kwamba Yesu ako na haja na maisha yako. God bless you sana madam. Mungu akubariki sana. God bless you so much. Mungu ako na haja, ako na haja. Mungu ako na haja na maisha yako. Umekataa shetani na huko mahali umezaliwa, maadui ambao hawakutakii ufaulu wamekuweza kweli, wamekufunga. Andiko inasema adui ya mtu ni wale wa nyumba yake. Watu uliotoka kule kwenu, adui anakutafuta usiku na mchana, na amefanya bidii kabisa mpaka maisha yako inakaa venye ilivyo. Nakwambia leo jikomboe kwa Yesu, anajua kazi yake. Njoo tu jinsi ulivyo. Mungu anapenda kahaba, lakini hapendi ukahaba. Mungu anapenda walevi, lakini hapendi ulevi. Mungu anapenda waizi, lakini hapendi wizi. Najua wengi wenu mmejificha kwa kanisa. Wacha ni wa surprise. Nimefanya theology katika Biblia kutoka Matthew, I mean Matthew hadi Malachi, hakuna mahali jina ya kanisa lako imeandikwa. Hakuna. In the book of Revelation, the Bible says that and the book were open. These books What is inside in that books, the book of life and the book of death, are individual names.
Karibu
Yaani shetani ni mbaya sana,
moyo
amekukoroga hadi stage hii and you are a victim of his work.
unitawale,
Utapoteza muda hadi lini? Hakuna muda.
karibu
Our God is God of numbers. Niliambia mtu,
moyoni mwangu,
kuna mtu anaitwa kwa Biblia anaitwa Hana.
karibu
Hana alipoishi 10 years akiwa barren, hakuna kitu kilikuwa kinamsumbua. After 10 years, Hana akaletewa mke mwenza anaitwa Penina.
Yesu,
And the Bible says Penina alipoingia mwaka wa kwanza akazaa mtoto kijana, mwaka wa pili akazaa mtoto kijana, mwaka wa tatu Penina akazaa mtoto kijana, mwaka wa nne Penina akazaa mtoto kijana, mwaka wa sita Penina akazaa mtoto msichana, mwaka wa saba Penina akazaa mtoto msichana, mwaka wa nane Penina, Biblia inasema Penina akazaa watoto 10.
unitawale,
Alipozaa watoto 10, Penina yule ndiye Hana ambaye alikuwa ni first wife, akaanza kuonyesha madharau na Penina kwa sababu Penina kuna watoto na Ana hana.
ingia Yesu,
Biblia inasema alionyesha madharau hadi Ana appetite ya kukula chakula ikaisha.
unitawale, karibu Yesu,
Mimi wanashindwa, watu wanapata wapi appetite
moyoni mwangu,
ya kukula? Yaani shetani amekuweza kabisa.
ingia Yesu,
Mama mzuri, uko na Kiingereza mingi, unafanya kazi mzuri, watoto watano, kila mtoto baba yake.
karibu
Oh, Jehova Shama. Watoto watano, watoto wanne, kila mtoto baba yake. Na umejikaza tu pia unabishana.
Yesu,
Tunakwambia shida iko mahali, unasema tu iko sawa. Kuna shida na ile timu umejiunga nayo inasema mambo iko sawa. Nataka nikwambie jioni ya leo umekosea. It is not well. It is not well. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali.
Oh Yesu,
There's a problem somewhere.
Bwana,
Kuna shida mahali. Dini haiwezi kukuokoa. Narudia tena, dini haiwezi kukuokoa. Ni Bwana Yesu tu. Na kama uhakika unampenda Yesu na umempokea Yesu na yuko ndani yako na kuna mambo inakusumbua, nataka nikwambie hivi, the gospel is very practical. Maybe roho inafanya kazi juu yako iko na shida. Narudia tena, it is not well. It is not well. Yesu anakutafuta. Yesu anakutafuta. Yesu anakutafuta.
oh Bwana,
Wewe uliyekuwa unaenda kanisani, kuna kitu kilikukwaza ukawacha. Yesu anakutafuta. Yesu anakutafuta. Kila mara shetani anakupea sababu, anakuambia kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii, wachana na kanisa. Mara huu siku hizi amekuletea agenda ati huu pastor this, pastor that. Sasa wewe pastor ni mtu tu kama wewe. What about you? Na kama pastor alikukosea Kariobangi, sikuja jiunge na pastor huyu wa Handas ama Mombasa, sikuja jiunge na huyu pastor. Makanisa ziko hapa. Watu wa Handas research inaonyesha mumekataa Mungu. Hii habari wafikie. Watu kama kwota tu wanashughulika na Mungu.
The rest ni sarakasi tupu. Na kuna wengine wanarani biashara na ushirikina, kwa sababu hii sauti umeisikia, your days are numbered. Siku kama ya leo, next year, hiyo biashara yako haitakuwepo, hata kama iko na nini. Hii anga tunapokanyaga hapa, tunakanyaga kabisa. We know what we are doing. It's just a matter of time. Unajua hamjai jua ya kwamba Mungu ni landlord. Mungu ndio landlord. Ukisumbua watu sana, Mungu anakupeanga nafasi, anakupa nafasi. Hiyo nafasi, kuna kitu inaitwa grace. Ikishaisha basi wewe kwisha, you are done. Leo tumesema tuweke crusade hapa hapa. Mara mingi tunaiwekanga hapa kwa junction, tumesema tunaiweka hapa hapa, na next Sunday tuko hapa,
Rivers of the living waters, yeah,
na tukicheza leo tutaweka kesha hapa.
out of my belly,
Ni kazi yetu kumshambulia shetani.
rivers,
Ni mapenzi ya Mungu kukemea mapepo.
of the living,
Wewe kama umejishikilia kwa mapepo, basi tuko na wewe.
yeah.
Laiti ungelijua leo ya kwamba Mungu ako na haja na maisha yako.
Out of my belly, flow rivers.
Ninasema tena, narudia, kuna mtu ananisikiza hapa.
Yeah.
Kimbia kwa Mungu, muda wako umeisha kabisa, hata neema imeisha. Usipochunga mwaka hii hauvuki. Sikutishii kabisa. Kuna watu wawili watatu wanasikia habari hii, watashuhudia.
Amen.
Narudia tena, iko kwenye anga yangu, narudia kabisa. Neema iliyokuwa inakulinda imeisha.
Yes.
Uko empty tu. Usipokimbia kwa Yesu na kuhakikishia, hata hii mwaka usipochunga hauvuki.
Aha. Yes. Sure.
Hauvuki. Your case is very serious. Ujeuri wako kama usipokuwa mwangalifu inakumaliza. Neema iliyokuwa inakulinda imeisha, haipo, imeshatoka.
Amen. Yes.
Narudia tena, neema iliyokuwa inakulinda ishatoka, haipo.
Imekwisha. Imekwisha. Imekwisha.
Roho anasema hivi, kimbilia Yesu,
Aha. Amen.
kimbilia Yesu,
Yes.
kimbilia Yesu. Siku hizi watu wanatembea tu, mtu anaanguka kwa barabara, mambo yake kwisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wa Handas, masaa ya masarakasi imekwisha. It's high time watu warudie Mungu.
Yes.
Namaliza hivyo.
Yes.
It's high time watu wamrudie Mungu. Mimi ni Chona, nimekuja mji huu wa Handas na nataka kuomba.
Amen.
Inamisha kichwa chako chini, nataka kuomba. Kama unataka tuombe pamoja, cross hapa, cross pande hii. I want to pray. Cross hapa.
Kama unahitaji maombi, cross hapa. Wale watu wamekaa pande hii, cross pande hii, tuombe tufunge ibada. If you want prayer, cross pande hii. Nishahubiri, nishamaliza mimi.
Cross the road.
Nimeongea Kiingereza, nimeongea Kiswahili. Umechoka na shetani, njoo hapa tuombe.
Yes. Yes.
Nataka wale watu wamesimama hapo kwa kinyozi pande hii. Vuka tu, kuja tuombe. Mimi sio mhubiri wa sarakasi. I know what I'm talking about. Najua. Najielewa vizuri sana. Vuka hivi. My sister, okay. Vuka. Vuka tu, want to pray. Ndugu na supply gas, kuja, kuja tuombe. Nitakwambia kitu. Kuja. Come. Kulikuwa na mwingine sijui ako wapi. Wewe kuja. Songa hapa tu mtoka kwa barabara. Songa hapa tu mtoka kwa barabara. Inamisha tu kichwa chako chini. Hakuna kitu Mungu hawezi kafanya. There's nothing God cannot do.
Yes.
Ukikubali tu I take over your life, utaokoka.